Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wa salatu rabbi ala alhabibi almustafa wa ala alihi wa ashabi shurafa. Amma ba'd. Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badri, baada wale makafiri waliouliwa wakatiwa kwenye shimo, na baada ya kutiwa katika shimo wakafinikwa. Baada ya siku tatu Mtume akaenda akazungumza na wao. Baada ya siku tatu makafiri washakufa, wametiwa katika shimo, Mtume akazungumza na wao tena, akawaita kwa majina ya Aba Jahli, ya Utba, ya Shaiba, ya Rabia, akawaita haswa. Na baada ya kuwaita akawauliza, hal wajadtum mawadakum rabbukum haqa fa inni qad wajadtu mawadani rabbi haqa. Akamwambia makafiri, je, yale mlioagizwa na Mwenyezi Mungu mumeyapata ya ukweli? Maana mimi nimepata ya ukweli. Mtume azungumza na makafiri tena ameita na majina tena, baada washazikwa siku tatu tena na kuuliza na maswala, na baada ya kuuliza naye akawajibisha. Sayyidina Umar alistaajabu sana, akamwambia ya Rasulullah, wazungumza na watu ambao washakufa, watu washaoza, watu vilivyo vimekwisha nirotwa. Mtume alimwambiaje? Akamwambia hawasikii, ni shirki, ni bid'a na bala. Mtume akamwambia hawa wasikia zaidi kushinda nyinyi. Hadithi Sahih Muslim hiyo. So ukasema hadithi dhaifu, ukisema dhaifu basi wewe ndio dhaifu. Maana Sahih Muslim akamwambia hawa wasikia zaidi kushinda nyinyi. Mtume akasema yule mtu akishakuzikwa na watu wakienda zake, yasmau qara'ani alihim, bali tokwambia maiti yuaona zaidi kushinda wewe na wasikia zaidi kushinda wewe. Wewe masikio yako hayashindi ya masikio ya maiti, na hasa ukiwa katika Darul Haq. Mtume asema yasmau qaran, angalia maiti hawa, ukipita we pita kule nje, pita kwa maguo, basi ule mtakaso, vile viatu vako unavotembea wanajua huyu ni fulani wapita. Je, we nyumbani kwako mtu akipita nje utamjua ni mtu fulani? Wewe uliokuwa hai tena uliokuwa macho hata ukulala, apitao kwenye mlango wako utajua ni fulani. Yaani maiti anasikia paka vile viatu na ile magoa, huyu ni fulani. Sasa ikiwa hawa hii ndio mafumu muwafaqa ikiwa hawa ni makafiri wameitwa na wasikia, je, hawa waumini na mawalii wakiitwa ndo hawasikii jamani? Hawa makafiri wako katika adhabu kusikia. Je, hawa walioko katika peponi hawasikii? Walqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun fannar. Sasa ikiwa hawa wako kwenye shimo la moto wasikia, hawa wako katika bustani la pepo zaidi. Kwa tumekubaliana kwa maiti usikia. Angalia, kupiga salamu ni sunna, kujibisha ni faradhi. Usipojibisha salamu utapata nini? Madhambi. Sasa sisi tukiwapigia hawa ni sunna, na maiti asipojibisha maana yake atafanya nini? Je, atapata madhambi maiti? Inawezekana maiti apate madhambi. Kwa hivyo sasa ikiwa wao hawatopata madhambi na watajibisha, ni kwa wamesikia hakusikia? Amesikia. Je, kukupiga salamu ni thawabu ama si thawabu? Je, anayopata thawabu katika kupiga salamu ni mwenye kupiga ama ni mwenye kupigiwa? Mwenye kupiga na nyuta yule ama sio? Kwa sababu ikiwa salamu, ikiwa sisi tutapata thawabu na hawa kupata thawabu, wamekuwa maiti amenufaika kunufaika. Je, na sisi tumenufaika kwa maiti ama kunufaika? Kwa maiti mnufaisha ama maiti amnufaishi mtu? Si tuelewa? Wewe unaposwali waswali vipindi vingapi?
Vitano. Mwanzo asli ya swala kwa vipindi vingapi? Ilikuwaje kwa vitano? Nani alisababisha ifike vitano? Nabii Allah Musa. Hasa ndio Nabii Allah Musa alikuwa kwa hai kwa amekufa. Nabii Allah Musa amekufa, lakini tumepata discount ya ngapi? 50 mpaka tumeondosha sufuri, tumeondosha zero tu hapo. Zikafika ngapi? Alisababisha vipindi vitano na uko hai amekufa. Je, maiti amenufaisha kunufaisha? Amenufaisha. Hiyo tuenda maiti tena swala shekhe, swala ya Mungu faradhi au sunna, swala kaswa. Sasa wewe ukisema maiti hanufaishi, kwa sani yako swali vipindi 50. Naam.
Hapa kumetoa sherehe, kama wewe hakuridhika kwamba maiti unufaisha, yeye swali 50
Ndio hiyo nasema mimi. Sasa wewe ukisema maiti hanufaishi, basi utakuomba kwa sani yako swali vipindi 50. Vipindi ngapi? Ukiswali vitano maiti na amekunufaisha wewe.
unufaisha.
Ukisema maiti hanufaishi, piga 50. Ukiswali vitano umerudi hapa hapa kwa maiti unufaisha, ametola discount. Sasa kama mtu tola discount swala na mwingine tukiomba maiti hatuwezi kupata kwa Mwenyezi Mungu. Swala ndio faradhi. Faradhi ya Mungu. Tena Mwenyezi Mungu ikawa ni kusudi kwa Nabii Musa aipunguze ile swala. Kwa kuwa Nabii Musa ni maiti lakini anufaisha alikuwa. Sasa ukipiga katika ile swala yenyewe sio kumbuka. Wasalamun alaina wa ala ibadillah haibadillahi salihina, wako ni waliokuwa hai tena waliokufa. Nenda na swala upiga salamu waliokufa. Je, nje ya swala upo? Hasa ikiwa maiti ni mwanachuoni, maiti akiwa ni ahlul bait ni vipi? Wewe wajua kwa ahlul bait wamebarikiwa hata hawajaja duniani. Salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina. Tena wamebarikiwa waliokufa na waliokuwa hai na ambao kama hakuja pia. Wote sampuli tatu. Wamebarikiwa waliokufa, wamebarikiwa wale waliokuwa hai, wamebarikiwa wale ambao kwamba hawajaja kabisa duniani. Hakuna mushkil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi. Azwaji ali, kisha wa azwaji wake, wa dhurriyati, na kizazi cha mtume ilikuwa nani nani hapo? Watakuja baadaye washarehemewa. Kama baraka ala sayyidina Ibrahim wa ala ali. Ile mtume ameomba amani yeye na kizazi chake na watu wake na wake zake. Kama ile kusema Ibrahim ali Ibrahim, mtume pia shengi hapo hapo. Si mtume na ali Ibrahim. Si mtume si dhuriyati Ibrahim. Huku umempa amani na katika Ibrahim pia umefanya nini? Tena hiyo kama si tashbihi, ni vile ulivyomswalia, hakuna tashbihi. So kama ulivyomswalia, vile umemswalia Ibrahim na mtume mswalie, ndio maana kusikafu tashbihi. Kisha kama swala wabarik ala sayyidina Muhammad, mbarikie nani? Ndio ikiwa hutaki masharifu, lakini uombe baraka katika swala. Ikiwa hutaki masharifu, basi hata katika swala usisome swala Ibrahimia. Ukisoma umekubali masharifu, na ukisoma umeombea na dua haswa, wabarik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kinana masharifu. Wazwaji wake za nani? Mtume. Wadhuriyati kina nani? Sasa unaweza wadhuriyati nabii mpaka sasa masharifu wako. Sasa wamebarikiwa na kila anayoswali huwabariki na mpaka siku ya kiyama. Maana Mtume asema mimi nimeacha vitu viwili, mkishikana nazo hamtopotea, kitabu Allahi wa itrati, Qur'ani na kizazi changu. Sasa kwa kizazi cha Mtume hakuna, tumepotea tukupotea. Je, tutakubali kwa tumepotea? Wal mahdiyu min itrati, Mahdi katika kizazi cha nani? Sasa kama masharifu hakuna, Mahdi atatoka wapi? Hii ndio jawabu sema Dadrani kisema namna hii. Kwa hiyo hii ni ya kubaliana kwa kuwa Ahlul Baiti ni watu wenye rahma, Ahlul Baiti ni wenye baraka. Kwa nasi ya Qur'ani, atajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuh alaikum Ahlal bait. Rehma za Mwenyezi Mungu na baraka kwa ninyi ahlul bait. Na ukisema ahlul bait hana baraka, basi wewe sio huombea, ukiswali huombea utapata hizo baraka zako. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina. Basi hizo wewe unataka kwa hana baraka, wewe pia huombea baraka. Kwa hiyo dua yako pia ni kabuli. Na zile baraka huwa hazikatiki, baraka mpaka siku ya Kiyama. Na hawa maiti ikiwa wako katika raudhatu min riyadil janna, na sisi tukiwa tumekuja hapa, huwa tumekuja katika raudhatu min riyadil janna. Tupo hawa katika raudhatu min riyadil janna, na sisi tukija tuna raudhatu min riyadil janna. Na huku kuzuru, Mtume amesema kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur ala fazuruha, zuruni. Sasa Mtume sema tuzuru, wewe sema tusizuru, kuzuru ni bid'a. Sasa tukushike wewe, tushike Mtume. Fazuruha. Ikiwa kuburi tu tumwambia tuzuru, je, ikiwa ile kaburi mwenyewe ni mwanachuoni? Je, ikiwa kaburi mwenyewe ikiwa ni wali? Je, ikiwa kaburi mwenyewe ni mchaji Mungu? Je, ikiwa kaburi mwenyewe ni ahlul baiti? Kwa ahlul baiti wana baraka wakiwa hayyan wa maitan, wakiwa wako hai wana baraka, na wakiwa wamekufa na tena wakifa huwa wana baraka zaidi kushinda waliokuwa hai. Hawa maiti wana baraka zaidi. Na kwa nini maiti wana baraka zaidi? Kwa sababu wako katika darul haqi, wako kwa nyumba ya sisi hapa kuna darul haqi wal batil, lakini wao ni darul haqi peke yake. Je, baraka wanazo ama hawana? Je, katika hao maiti ile rahma Mwenyezi Mungu wa rahmatullahi wa barakatuh, rahma hushuka ama hashuki? Wewe usisema Allahumma ighfir lahu warhamhu, ama useme Mwenyezi Mungu. Hata ile swala ya maiti usisoma Allahumma ighfir lahu. Sasa ikiwa swala ya maiti ni kumwombea maiti, ni kuonesha katika ile swala lolote unalolifanya katika ile swala ya maiti umfikia maiti. Umeelewa? Swala ya maiti kuna nguzo ngapi? Kuna nia, kuna takbiri, arba takbirati, kuna suratul Fatiha, kuna swala ya Mtume, kuna dua, kuna dua. Dua mara ngapi? Mara mbili. Zile dua ni dua, na swala ni dua, na suratul Fatiha ni dua. Sasa dua juu la dua hufikia maiti. Maana ukisema maiti bwana kwisha, kama maiti kwisha, kuna maana gani kwa swala maiti na maiti kwisha? Na nini wa mama na salati ala almayit, maana yake nini? Addu'a ala almayit, maana salati ala almayit kumwombea dua. Sasa je, ukimwombea dua maiti ndio utapata thawabu ama upati? Mtume sema mwenye kuswalia maiti kisha akaenda akazika, akiswalia na akazika ana thawabu majabali mangapi? Mawili. Akifanya moja ana jaa ngapi? Je, ule maiti ukimswalia hupata thawabu ama hapati? Na wewe unamswalia wapata hupati? Tena upata jabali Uhud mawili. Hasa kumswalia tu, je, ukaenda kumzuru? Ukaenda kumzuru? Ukimswalia Mtume? Lakini swala linakuja, lakini bwana nyinyi basi baadhi mkifanya hauli au mkifanya 40 au mfanya khidma, kuna maana gani msome maulidi? Mfurahika mtu ankufa 40, hauli ziara, nataka mkija mje kulia tu hapa, mje kuomboleza. Mbona masoma maulidi, mapiga matwari, mapiga kasba, mafanya zafa, mafurahikia kwa kuwa amekufa? Tutakwambia tutafanya kwa sababu mbili. Kwa sababu ya kwanza, huyu maiti akipenda maulidi, kwa na sisi tutafanya jambo kwamba nalolipenda. Upo almayit wataadha bima taadha bilhai, ule maiti hudhika yale yanamuudhi alipokuwa hai. Maiti ile jambo maiti akiudhika kufanya nyumbani kwake na madrasa yake na mimi, basi akifa pia huudhika vile vile. Siku akifa hakuwa amekufa ni basi huudhika. Sasa ukiangalia mafumu mukhalafa, ikiwa maiti huudhika jambo kwamba la muudhi akiwa ame hai, je, wal maiti yafrahu bima farahu bil hai? Kwa hiyo maiti kufanya jambo nalolifurahi hufurahika, ndio mafumu mukhalafa hiyo. Ikiwa hudhika jambo na mudhi na ufurahi jambo kwamba lenye kumfurahisha. Je, huyu maiti maulidi mfurahisha afurahishi? Zafa yeye mwenyewe ambaye kazafa na maulidi, je, ufurahika afurahiki? Kisha naposoma maulidi na zafa, sisi tuifurahikia kazi.
Hatumfurahiki kufa, tuifurahikia ile kazi yake. Kwa hivyo haya maulidi na hizi zafa na hizi Samai ni kufurahikia ile kazi aliyofanya. Mwanzo tutafanya jambo analolipenda, kisha tuifurahikia ile kazi ambayo kwamba aloifanya maiti. Kisha onesha yote. Je, haya maulidi ni ibada si ibada? Je, maulidi ni thawabu si thawabu? Sisi maulidi si ibada. Hatuambie katika maulidi ambapo kwamba si ibada nini? Kusoma Qur'ani si ibada. Kumsifu Mtume, swala ya Mtume, khutba, karamu imekuwa ibada si ibada? Maulidi ni ibada si ibada? Hausisome maulidi wewe, soma Qur'ani utapata thawabu fa. Mswalie Mtume utapata thawabu fa. Msifu Mtume utapata thawabu fa. Toa karamu utapata thawabu fa. Dua. Lakini sema madufu, basi dufu ndio ibada kabisa. Sababu yule mwanamke aliyeweka nadhiri, je, waweza kuweka nadhiri katika maasiya au kuweka nadhiri ama kuna jambo sio kwa ibada? Ukiweka nadhiri katika jambo sio kwa ibada haliwi, na katika maasiya utapata madhambi. Sasa kama kwa dufu si ibada, ule mwanamke aliyeweka nadhiri ya kupiga dufu, mwanamke ameweka nadhiri ya kupiga dufu, na Mtume alimwambiaje? Au fi binadhi, tekeleza nadhiri yako. Lao kama alikuwa dufu ni haramu, ni bid'a, ni shirki, Mtume angemwambiaje? Usipige dufu bwana, shirki, bid'a, haifai, haikafu, utaingia motoni. Bwana Mtume au fi binadhrik. Tena kapiga dufu ndani ya msikiti wa Mtume. Huyo mwanamke hakupiga barabarani, ndani. Tena nimeweka na sio nipige twari ala raasika, ala nini? Ya kichwa cha nani? Kumepigwa nini? Hivi Mtume atakubali maasi na bid'a afanye kichwa chake? Hata chini ya maguu yake hakubali.
Sallu ala nabi.
Dufu likapigwa juu la kichwa cha Mtume. Tena mwanamke akapiga dufu peke yake. Wala hakutoa kasida, hakuna nasi sema kutoa kasida, alipiga dufu tu. Kwa hiyo kupiga dufu ni thawabu. Hata kama ulijui mara nyingine shika ile dufu ulipige tu utapata thawabu. Tumsalie Mtume. Hata kama hujui wewe, ukiwa katika maulidi nyumbani wanafunzi kidogo nipenda mimi litandike ile dufu kwa nia thawabu utapata. Tupo. Kwa sababu imeweka nadhiri, kitu kimewekwa nini? Nadhiri, nadhiri wala nadhra fil maasiya. Hakuna nadhiri katika maasiya. Kwa sababu ile dufu pia ni kwa yote yanayofanyika katika maulidi ni ibada. Yote yanayofanyika katika maziara ni ibada. Kwa hiyo tukisoma maulidi tuko katika ibada swala Mtume, tufurahikia kazi na tufanya jambo ambalo kwamba yani sikuwa yani haya maulidi hufai ikiwa ni maziarani, ikiwa ni msikitini, ikiwa ni barabarani, ikiwa kila mahali. Hakuna mahali ambapo kwamba maulidi hayafai. Sasa maulidi ni sifa ya Mtume. Na Mtume huwa yuko hadhir. Mtume yuko hadhir hayyan in kunta hayya wa in kunta maitan, Mtume yuko hai. Wewe ukiwa hai Mtume yuko hai, na ukifa pia Mtume yuko hai. Hata katika kaburi, katika maswala kuna swala moja ambayo ni ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum. Ma hadha, nani huyu? Huyu uko hai amekufa. Tena arrajulu maarifa huyu wa Mtume uko hadhir, uko hadhir. Alladhi maarifa nyingine tena hadha na alif la lamu na allati ismu mausulu na maarifa na ismu ishara, zote maarifa tatu ziko hapo. Ma hadha arrajul, kwa kuwa wewe ndani ya kaburi utaambia ma hadha, nani huyu? Huyu huko hayuko. Ukwambia ma huwa rajul, ni upi yule mtu? Ma hadha, maana Mtume yuko hadhir kwenye kaburi. Wewe kama huwa yuko hadhir, basi ipotee hadithi ya Mtume tu. Sema huwa rajul, ni upi mtu? Utakuwa kwa nakira tena, utakuwa dhamiru ghaib. Leo ma hadha yuko. Leo kiswali Mtume pia yuko hadhir. Assalamu alkaf harfu khitab, wal harfu khitab ni mtu yuko hadhir. Kama kwamba salamu asalamu alayka ayuha nabii, uko hai yuko hai. Kwa Mtume uko hadhir yuko hadhir ukiswali. Na tena angalia ajabu, mpiga salamu Mtume na Mtume akipiga salamu fanya nini? Je, katika swala Mtume akujibisha? Ambao wewe katika swala ukimpiga salamu mtu mwingine swala yako ni batili. Wakasema salamu alayka ya Bakari, sala tasi sala kwa nini? Ukisema salamu alayka nabii itasi. Kwa hiyo Mtume Ndio si kama wewe useme mtume kama wewe, kwa mtume wamhutubia tu ana assalamu alayka ayuha nabii, ya mtume, wa ashhadu anna Muhammadan adhani hayo sema wa ashhadu anna Bakari zari mkulima, adhani taswir, lakini sema ashhadu anna Muhammadan. Hii ni kuleta tasawur kwa kuwa maiti hawa watuona, hawa watusikia, hawa wafurahi, na sisi tumekuja kuwakusudia ziara ili tupate baraka zao, ili tupate rahma zao, ili tuombe dua wao, na katika kuombea dua wao na sisi pia tupate manufaa kutoka kwao. Alimamu Shafi asema, mimi nikiwa na haja yangu huswali raka mbili nyumbani, kisha nikaenda nikamzuru Imamu wa Abu Hanifa nikaomba nikapata haja zangu. Nani huyo? Imamu Shafi huyo, enda kumzuru. Kwa hiyo wanazuoni wanakuambia waman taasarat alayhi al-umur fa alayhi biziyarati al-qubur. Ukiwa na mambo yako kidogo yana shida shida, njoo wazuru waliokufa. Walmadadu fil mashhadi, walmadadu yani ule msaada uko katika makaburi, na hao waliokufa hutuona na wataka tuzuru wazuru, wala uzaru waliyo illa biidhnihi, wali hazuriwi ila awe na idhini, mpaka kupe idhini akwambie njoo nizuru, na hutambua na hufurahi kama namna anavyofurahi anaozuriwa aliokuwa hai, wafurahi. Sasa sisi tupata thawabu ama sisi tupate thawabu sababu suna mtume. Sasa wewe tuambie, sisi hatuna thawabu ama maiti hana thawabu? Ikiwa sisi hatuna thawabu, kosa letu lipi? Sasa lakini mmefunga safari, kwa ukifunga safari ndo haifai. Wewe usifunga safari kwenda kufunga msikiti, funga safari kwenda kufanya madarasa, magamba la tushaddu rihalu, usifunge safari ya misikiti mitatu, na kwenda kufunga msikiti kufanya darasa, na kule pia na kwenda kutukana kule pia si la tushaddu rihal. Au la tushaddu rihal ni ahlu sunna wal jamaa, ni hamna la tushaddu rihal, ndio tushaddu rihal. Watakapokwenda wao tushaddu rihal. Lakini watu wa tarika ndio la tushaddu rihal. Ina hadithi yetu sisi tu ahlu sunna wal jamaa. Kwa hawa jamaa wasitudanganye mawazo yetu, wasiwe fikra mawahabi utuviringa na sisi uviringika. Mawahabi utuviringa. Utasikia kwamba zunguo ni bid'a haram, ama si zunguo bid'a haram. Wao fanya nini? Ruqya. Ruqya nini? Ni Kiarabu. Kwa hiyo ukisema Kiarabu yafaa, ukisema Kiswahili, ukisema zunguo bid'a, ukisema ruqya tena wajanja ati arruqyatu shar'iyya, maana sisi ruqya yetu ghairu shar'iyya, maana wao soma nini sisi soma nini? Watuambie nyinyi mawahabi msoma nini na sisi soma nini? Maana tutukana, maana ruqya yenu ni ghairu shar'iyya, na kwa nini ruqya yetu si ghairu shar'iyya? Kwa sababu ina mukhalafa gani? Kwa sisi soma nini? Tena wao ndio ghairu sharia kabisa, husoma aya wakakariri inna Allah sabtilu, inna Allah sabtilu, inna Allah. Nani alisema ukariri hiyo wa? Rasul sallallahu alaihi wasallam qala mara tatu kwamba ni bid'a, na inna Allah sabtilu mara 7 mara 21 ni. Kisha wao tutagulia aya tu, aya hii aya hii. Nani alichagua aya? Mtume alichagua, maswahaba alichagua. Ni bid'a si bid'a? Kama zunguo tu, ni hivyo tu, kubeba bisha lugha tu. Mimi nda maulidini bid'a, nda kwenye sira sunna. Usoma kasida bid'a, kasida ifai. Usoma nashida sunna. Ndio tasawuf bid'a, taskia sunna. Kwa hivyo tuviringa akili na sisi akili yetu hufiringika na sisi tukawazuka pumbavu kama wao. Basi inshallah haya ndio machache tumependa kuzungumza ili mashikio yetu yatoke taka, na ni muhimu mambo kama haya watu waelezwe, wafahamishwe, kwa sababu usiambie unaenda kufanya shirki. Hakuna shirki. Shirki ni kuabudu sio kwa Mwenyezi Mungu, shirki ni kwenda kwenye masanamu, lakini kumzuru aliyokuwa hai. Hawa maiti wako hai na maiti hunufaika. Waambia kaburi la maiti usilikanyage, afadhali utobeke na miba kama kulikanyaga. Kaburi tu mchanga ni maiti hudhika hudhiki. Hasa pia kulikanyaga hudhika, je kulisomea dua unufaika nufaika? Mtume asema walau la ahya la halakat lam, la sio walikuwa hai basi maiti wengeliangamia. Sisi tuwanufaisha waliokufa na waliokufa watunufaisha sisi.
Sisi tunaendelea ahya. Mtume asema kuna maiti wengine wataingia makaburini wana madhambi mfano majabali ya Tihama, majabali mingi, lakini siku ya Kiyama madhambi yao yote yatafutika kwa sababu ya nini? Ya dua zetu. Tuko hai, tupo. Kwa sisi tunanufaisha waliokufa na waliokufa tunaisha sisi. Hii ndio tumependa tuambie. Na wale watoto wazazi siku ya Kiyama watapata daraja. Watoto daraja ni mpatapi? Ataambia kwa sababu ya mwanao amekwambia istighfari. Hii na Qur'ani atakatuombea waliokufa, Rabbana ighfir lana sabakuna. Sabakuna uko hai amekufa. Amekufa. Kwa Qur'ani atakatusomewa eh? Ewe. Ala hii ni aya Rabbana ighfir lana wa liikhwanina sabaquna bil iman. Aya katika suratul Hashr. Lakini hao kusema dhaifu si kitu, kila kitu ni dhaifu tu. Hata wao ni madhaifu. Ule mmoja asema inna Allah malaikatahu, asema ni aya dhaifu. Hebu fikiria. Aya dhaifu, aya inna Allah, aya kuna aya dhaifu. Ule mwingine mwenyewe asema mimi mwenyewe sikuiona katika msahafu inna Allah malaikatahu. Ati yeye mwenyewe hakuwa wewe nani? Man anta, anta wa man anta. Wewe nani? Kwa usidanganye wanasema dhaifu ni madhaifu ni wao, ni madhaifu wa akili, madhaifu wa elimu, madhaifu wa maarifa, madhaifu wa kila kitu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, ajalie ziaratuna ziaratu maqbula wa duauna du'a masmu' wa amaluna amalun maqbula mardiyatu inda Allah ta'ala. Ya Rabbi, tukuomba wewe Mwenyezi Mungu, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu mpe, mwenye matatizo Mwenyezi Mungu mtatulie, mwenye shida Mwenyezi Mungu muondoshee, mwenye madeni mkidhie, anaosumbuliwa na magonjwa na maradhi Mwenyezi Mungu ampe afya, mwenye kutaka kuoa apate mke wa kheri, mwenye kutaka watoto apate watoto wa kheri, mwenye kutaka riziki Mungu amfungulie mlango wa riziki, mwenye kutaka kazi apate kazi nzuri, mwenye kutaka elimu Mwenyezi Mungu ampe elimu, mwenye kutaka kufunguliwa fahamu Mwenyezi Mungu amfungulie fahamu, na kila mtu aliotoa Mwenyezi Mungu ambarikie, na kila aliyokuja Mwenyezi Mungu amjalie dua yake iwe ni dua makbul. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum inshallah. Inshallah.